Ndugu wa Tanzania na Mheshimiwa Rais kama kiongozi wao, Watanzania naona hapa mbele yangu wanaumia mikononi mwako, na nafahamu kwamba tuna aina mingi ya majeshi na ambao sasa hivi ndio naona wameshikilia nchi. Tuko zaidi ya siku 4 leo, ni kwa sababu ya ofisi ya mkoa kutuweka hapa ili walete majibu. Na sisi tunachojaribu kusubiri ni kupokea majawabu na sio maneno, kwamba huduma za jamii zirudi, hali ya usalama irudi, malisho ya mifugo irudi. Mheshimiwa Rais, kwa tathmini inayosemekana watu wa Ngorongoro 100,000 sio yakinifu. Walioko hapa na zaidi ya watu 60,000 ambao wataongezeka. Yaani pia serikali ya sasa naona inafanyia kazi mambo yasiyo yakinifu, ni kwa sababu tafiti ifanyiki. Kama mtu anathubutu kusema wahamaji wa Msomera ni wengi kuliko wanaoishi Ngorongoro, ashuhudie leo. Nafahamu wote walioko hapa na watakao ongezeka hawahami. Kwa hiyo kama kuna maamuzi mbadala ifanyike tu, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kutetea ardhi yetu. Na nikuambie walioko mbele yangu hapa ni watu wote waliozaliwa baada ya mwaka 59. Kwa sheria zinazozungumzia huko hatuifahamu na ilikuwa shirikishi, na inaendelea kutuumiza leo mpaka magari yanaondolewa mizigo ili maji isije kwetu, chakula isije, bado inaendelea manyanyaso. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshikilia dola ambayo ndio naangalia usalama wa watu, wanyamapori na askari wao, na kuomba Mheshimiwa Rais, maaskari wote wanyamapori wasifike kwenye jamii ya Ngorongoro, waje polisi, waje viongozi na waje watu makini, kwa sababu hata tawanyika hata miezi 3, hata kama chakula imezuiwa Karatu, bado tunaweza kuishi kwa upepo wa Mungu. Asanteni sana.